Kwa majina naitwa Gloria Victor Mtei, ni nursing officer na pia ni matron katika hospitali ya Moshi Health Center. Kwa siku ya leo ni siku ya nurses duniani, nurses yani wauguzi kwa pamoja. Tunasherehekea maadhimisho ya wauguzi wote duniani ambaye kiongozi wetu mkuu alikuwa anaitwa Florence Nightingale, ambaye ni yeye alizaliwa siku ya tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka 1820. Na ndio siku yake ambayo tunaiadhimisha. Lakini kiini chake ni kwamba katika miaka ya nyuma 1853 mpaka 1856 kulikuwa kuna migogoro ya kijeshi ambayo ilikuwa imetokea. Kwa hiyo Florence Nightingale yeye mwenyewe akawa anawaongoza baadhi ya watu wengine ili kuweza kuwahudumia wale wanajeshi ambao walikuwa wameumia, walikuwa na vidonda. Kwa hiyo kiini chote kilikuja kuanzia hapo. Kwa hiyo baada ya ule mgogoro kuisha 1860 ndio akaanzisha chuo cha nursing ambacho kilikuwa ni chuo cha kwanza ulimwenguni mzima. Kwa katika siku ya leo sisi kama Moshi Health Center tunakumbuka yeye jinsi alivyokuwa anatoa huduma kwa watu, kwa wale wanajeshi waliokuwa wameumia, na pia alivyokuwa anakea, alivyokuwa anajali, alivyokuwa na huruma, kwa sababu hivi vitu bila huruma huwezi ukasaidia, yani huwezi ukamsaidia mtu. Kilichoinspire ulimwengu kuona kama mama ni wa pekee, kwa sababu kipindi hicho kabla ya hapo wanajeshi, yani tukichukulia nyuma kwa ilivyotokea, maana yake walivyokuwa wanaumia walikuwa hawana msaada wote. Kwa hiyo kama Florence Nightingale yeye alikuwa sio kama alikuwa anajua, lakini ni kwamba alikuwa anatoa zile huduma kwa ajili ya kuwasaidia waweze kupona. Kwa hiyo baada ya pale akaona kumbe kuna umuhimu, pamoja na kwamba labda kulikuwa kuna madaktari, lakini kuna umuhimu pia wa nesi kuwepo karibu kwa ajili ya kutoa huduma ili kumsupport yule mgonjwa ili apone. Kwa sababu bila kuwa na huruma, bila kuvaa viatu vya yule mhusika, mtu kuna ukivaa viatu vya mhusika kuna namna fulani mgonjwa anakuwa anaona, au mtu aliyejeruhiwa anakuwa anaona kumbe fulani labda anajali kwa namna hiyo. Kwa kutokana na hayo mazingira namna hiyo yaliyokuwepo au na ule upendo aliokuwa nao kwa wale watu waliokuwa wanamzunguka, ndio maana ukazalisha hivi vyote mpaka leo hii. Wito wangu kwa wauguzi Tanzania ni kwamba tunapokuwa katika mazingira ya kazi tupendane, upendo uwepo, kwa sababu bila maandiko yanatuambia upendo ndio kila kitu kwanza. Kwa hiyo upendo uwepo kwa watu wote, tusibague huyu ni ndugu, huyu ni namfahamu, huyu simfahamu, hapana. Utanguze kwanza upendo kwa watu wote katika kutoa huduma, pia ujali, pia uwe una lugha nzuri kwa watu wote wanaokuja, kwa sababu huwezi jua kila mtu anayekuja katika hayo maeneo ni mtu wa namna gani, na usifanye kama vile kumnyanyapaa mtu mwingine ambao anakuwa anakuja katika hiyo sehemu yako ya kazi. Inapaswa tupendane, yani tuwapende wagonjwa wetu au tuwapende wateja wetu wanaokuja kupata hizo huduma, kwa sababu kuna leo na kesho. Wewe unaweza ukawa usiweze kuwa, yani yeye anaweza sio kama wewe kama ni mzima, lakini wewe muda mchache ndio kubadilika, unaweza ukawa kama yeye ambavyo anakuwa na shida. Kwa hiyo na wewe unaweza kaenda sehemu nyingine ila usipate hivyo vitu. Lakini cha msingi hapo ni kwamba wauguzi wote Tanzania nzima tuwe na upendo na tuonyeshe upendo kwa wagonjwa wetu. Ukionyesha upendo kwa mtu yeyote yule, hata kama yuko katika hali ya fifo, katika hali dhaifu, akaona tu ule upendo wako na uko unautoa katika kumhudumia, automatically tu na yeye anakuwa anapata raha, hata ile furaha na uko nao moyoni inaweza kumsababisha mpaka yeye akapona.
Jina langu naitwa Olympia Laswai. Nilianza kazi mwaka 1994. Yaani hii kazi ya uuguzi nilipenda. Kuna kipindi nilikuwa namuuguza mgonjwa kipindi nikiwa shule. Nikatika yani jinsi nilivyokuwa na mgonjwa wangu anahudumiwa kwa upendo na huruma, kwa kweli kilinifurahisha sana. Nikajikuta tu yani nafsi yangu inapenda nisomee na mimi niwe muuguzi kama yule alikuwa anamhudumia ndugu yangu. Kwa hiyo ilinivutia sana. Nikafika nyumbani nikaelezea wazazi, jamani, unaona jinsi mgonjwa alivyokuwa hospitali, manesi wale walikuwa wanatupokea vizuri, walikuwa wanamsaidia vizuri. Kwa hiyo kwa kweli ilinikaa rohoni, moyoni yani. Nikajikuta tu nimeshaomba, jamani wazazi, naomba mnipeleke chuo, na mimi nikawa nimeenda chuo. Bahati nzuri nafurahia, sasa hivi ni muuguzi, nasaidia wagonjwa, napenda sana kusaidia wagonjwa. Ile tabasamu unayoingia nayo kwa mgonjwa, ile pole, unyenyekevu ule, yani nakuwa na furaha saa zote nikiwa na mgonjwa. Mgonjwa anatabasamu, nafurahi sana, nakwambia mwenyewe anaeleza kabisa, anakwambia da, yani ulivyonijia, yani mpaka kichwa kilikuwa kinauma lakini kimepoa.